Hawa ndio wachelewaji. Imagine tumekubaliana saa 4. Imagine muda wanaoingia. Na huyo ndo kiongozi. Eh?
Tuwie radhi sana.
Saa 4, saa hizi ni saa 7 na dakika 28 ndo anaingia hapa Elisha chairperson. Eh? Haya, angalia hapa watu madaktari kabisa ambao wanafanya operation wanaingia saa hizi. Eh? Seriously.
Tunafanya shughuli za kidaktari, tunamalizia majukumu.
Amang'ana.
Maia.
Mang'ana maia. Ilkia. Eh? Salama kabisa.
Salama mkuu.
Eh.
Karibuni sana KAzimzumbwi.
Ah. Huyo dada anaitwa Mage.
Nakutumia.
Ndio guide wetu.
Nakutumia.
Kwa hiyo maswali yote na majibu atatoa yeye. Sisi kazi yetu ni kumsikiliza na kuuliza maswali. Kwa hiyo Mage, hao ni baadhi ya watu tulionao kwenye timu.
Okay.
Yeah.
Karibuni sana.
Habari ya mizimu ya Mavoga. Hapa ndo ofisi yetu ya zamani. Tulianza na hapa, sasa hivi ofisi yetu imehamia pale chini. Hapa panaitwa Minaki. Neno Minaki imetokana na mti ambao unapatikana kwenye hifadhi yetu. Ukiwa mmoja unaitwa mnaki, ikiwa zaidi ya mmoja unaitwa minaki. Tunaanza safari yetu kuelekea kwenye pointi ya kwanza ambako ni kwenye maji, ambayo ni bwawa. Unaona kama hii ndio image ya bwawa letu. Kutoka hapa hadi kwenye bwawa ni kilomita 1.5. Na shughuli ambazo tunazifanya kwenye bwawa nje ya kuwa ni kivutio, tunafanya kayaking, tunatembea na mtumbwi kwenye maji, lakini pia tunafanya fishing, unavua samaki, unaweza ukatumia kwenye reserve, hiyo pia unailipia. Kwa mtu wa East Africa per head analipia shilingi 10,000. Lakini pia tunafanya sport fishing, unavua samaki, unapiga naye picha, afu unarudisha kwenye maji. Lakini pia tunafanya camping, tuna camp pembezoni mwa bwawa, tuna campsite zipo pembezoni mwa bwawa. Campsite inategemeana na mnamko idadi ya watu wangapi. Kuna tenti la mmoja, kuna la wawili, inapenda kuliita la couple, lakini pia kuna la 4, 6 mpaka 10. Nje ya campsite ni sehemu, ni location nzuri kwa ajili ya kufanya video shooting kwa wale wasanii. Kama kuna video moja ya Diamond unasema utasubiri sana, imefanyika huko, imefanya na Zuchu. Kama mmeona ni eneo la kwenye bwawa letu, na kanisa pia lilitumika la humu ndani Minaki. Tukitoka hapa tunaenda kufanya hiking. Kutoka hapa kwenye bwawa kwenda mpaka hapa kwenye peak ni kilomita 1.5 pia. Ukifika kwenye peak unaiview Dar es Salaam nzima, 90% ya jiji la Dar es Salaam unaliona. Ukitoka hapa utakuja hapa. Hili ni pango la mzimu, mzimu wa Mavoga. Huu mzimu wa Mavoga una connection na kabila la Wazaramo, ukoo wa Mavoga, huwa wanakuja kufanya matambiko humu. Matambiko haya kwa ambao wanaenda huwa wanapeleka soda ya aina ya Fanta Orange, lakini pia huwa wanaacha na hela. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini masuala ya mizimu, karibishwa, na pia ni kivutio tukihitaji kwenda. Tunaweza tukarudi kwa nyuma hivi.
Okay. Fanta, Fanta jamani.
Hapa mnaona kama ni shimo pia, hili ni pango la popo. Tuna popo zaidi ya 1000 ambao wanapatikana wilaya ya Kisarawe. Wanasema kuna popo wa aina tatu, kuna bats ambao wanakula ni insect, wanakula insect, na kuna bat ambao wana ndo vampire wale wanakula mizoga pamoja na damu, na wengine wanakula fruit. Hao wanapatikana wilaya ya Kisarawe ni ambao wanakula wadudu. Maajabu ya popo hawa huwa wanasafiri jioni, wanaenda Muhimbili kula wadudu na alfajiri kurudi wilaya ya Kisarawe. Na ukitaka kushuhudia hiyo tutakaa mpaka jioni, kufika saa 12:30 ile utapiga utaona wanavyotoka wanaambaa na mto Msimbazi, maanake nje ya kwenye bwawa letu kuna mto Msimbazi. Hiyo ni according to TFS, wakala wa misitu Tanzania, wamefanyia utafiti kujua popo wanaendaga wapi na wamejua wanaenda kula Muhimbili. Kwa nini Muhimbili? Hiyo ni according to genetics. Kuna wale wanatoka wanarisi yani. Kuna Masai Mara wanatoka nyumbu, wanabeba mimba kule wanakuja kuzalia Tanzania. Kwa hiyo wanasema kile kitu wanarisi kutoka kizazi mpaka kizazi. Kwa hiyo na popo wetu anakuta mamake anafanya hivyo, Na yeye akizaa mtoto wake itaenda hivyo, itaenda hivyo, ndo maisha yanaendelea hivyo. Karibuni sana. Lakini pia kutoka hapa kwenda kwenye pango la popo ni 5 km. Kwa hiyo kwenda na kurudi ni kilomita 10. Lakini pia unaona hii hapa ni kama kamba. Huu ndo Millettia puguensis. Hii ni botanic name la jina mpugupugu. Huu ni mti ambao jina Pugu limetokana na mti huu hapa. Ukiangalia ni kama kamba, ila mkifika kule mtauona vizuri. Kwa hiyo jina Pugu limetokana na huu mti unaitwa mpugupugu kwa Kiswahili. Waswahili wakauita mpugupugu, lakini katika botanic name wanaita Millettia puguensis. Karibuni sana msitu wa mazingira asilia Pugu KAzimzumbwi. Nadhani kwa mengineo nitakuwa pamoja na nyie na nitawapa maelekezo kuhusiana na viumbe hai vinavyopatikana katika bwawa letu, lakini pia wanyama ambao wanapatikana kwenye msitu wetu. Wanyama wanaopatikana ni wanyama wadogo wadogo. Sisi hatuna wale big five animal kama kina nyati na nani, hapa hakuna. Kila wanyama wanaopatikana ni kama kuna black and white colobus monkey, kuna velvet monkey ambao ndio hawa ngedere. Lakini pia tuna digdig, alafu tuna rabbit ambao ni sungura pori pamoja na swala pori. Mengine nitakuelezeni huko. Karibuni sana.
Any question? No question. Good.
Ni lazima kwenda na hiyo zile hela zile. Kule tunafika.
Kwenye mzimu?
Kwa hiyo huko walikuwa hela huko.
Okay, ukitaka tutaenda kuchukua
Kwa hiyo hizo hela zinabakigi hapo hapo au zinachukuliwa na Mungu?
hela. Hatujui zinachukuliwa na nani,
Ila zinapoteaga.
tuzikuti.
Mizimu inachukua
Jamani, mnaona kuna jengo lile pale? Halo? Lile jengo limebeba historia ya mahali hapa. Lile jengo unaona ghorofa mnaliona eh? Lile limebeba historia ya hapa. Ndo Minaki ilikozaliwa na kutokana na hapo. Hapo mwanzo alikuwa anaishi Ujerumani, alikuwa analima matunda na mboga mboga, akitumia bwawa letu kuchukua maji. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Pugu KAzimzumbwi, ilikuwa inaitwa Tanganyika Forest Reserve. Hiyo ilikuwa ni before Union of Tanganyika and Zanzibar. Baadaye Mwingereza alitoka Kiungani Zanzibar, akaja akanunua ili eneo kwa paundi 300, akajenga chuo cha uguzi St Andrew. Kipindi akiwa anajenga St Andrew College pamoja na kanisa la Anglikana mpaka leo lipo. Alikutana na challenge tofauti tofauti na ikiwepo na kuliwa muhandisi alikuwa anajenga eneo hili aliliwa na simba. Lakini pia mke wake na yule British alikataa kukaa eneo hili kutokana na mazingira yalivyokuwepo. Baadaye ilivyoanza college ya St Andrew College, nafupisha kwa sababu ya muda, serikali ndo alifanya
taifishaji.
utaifishaji, wakaichukua ikawa ni shule ya sekondari Minaki. Kwa nini ni Minaki? Kwa ajili ya mti ambao unapatikana kwenye hifadhi yetu. Hivyo karibuni sana. Kwa hiyo kwa story ndefu ya kuhusiana na hii shule utanitafuta, nitakupa zaidi. Kwa hiyo hapa mpaka leo kuna dispensary ambao wanafunzi wa shule ya Minaki wanaitumia, lakini hapo ilikuwa inatumika kwa ajili ya practical kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wanasoma St Andrew. Alafu pia kuna shule nyingine ambayo ndio imebeba history ya Lutheran, ipo juu hapo, inaitwa Junior Seminary, ambayo ndio imebeba historia ya pale, panaitwa Sanze. Karibuni sana. Tunaweza tukaanza safari yetu.
Tumeshaanza mimi nizani. Au?
Okay. Pia huu pia ni utalii, wanaita walking safari.
Okay.
Yeah, huwa kutembea hivi.
Sawa. Tunapita huku. Sijui hata niviweko. Hapa taking kwa.
Okay. Mnaona kuna picha ya ndege wanyama. Ndege wanapatikana kwenye hifadhi yetu, na mara nyingi wale wanaokuja kwa ajili ya research huwa wanakuja kufanyia kwenye msitu wetu wa Pugu. Lakini pia tunafanya butterfly watching, ni sehemu ya kuangalia vipepeo. Sehemu ya kuangalia vipepeo ukitoka Pugu kuna ule mlima mkali unaitwa Kinyanyiko. Kwa nini Kinyanyiko? Jinsi ulivyonyanyuka. Pale kuna sehemu ya campsite pia, lakini ndio sehemu ya kuangalia mti wa minaki, kuna sehemu ya kuangalia vipepeo vya aina tofauti tofauti, lakini pia ni sehemu ya kuangalia ndege. Ndege si kuangalia tu, asubuhi wakiwa wanaamka kwenye viota vyao wanaamka wengi. Kwa hiyo ukifika pale unapiga picha nao, bonge la picha.
Watu wengi wanaofanya hivyo, watu wa maharusi wanakujaga time hizo, hata sehemu ya vipepeo. Kwa hiyo karibuni sana msitu wa mazingira asilia Pugu KAzimzumbwi. Kuna vijana walikuwa wananiuliza yule ndo DC mpya, nikamwambia yule pale ndo DC, yule pale karibuni.
Yuko wapi?
Yule pale magoti.
Ah. Sasa mbona aje kutusalimia?
Nadhani anaingia porini.
Anaingia.
Uko naye mchodo? Jamani, karibuni. Hayo ndio mambo ya Pugu KAzimzumbwi, unforgettable. Huwezi ukasahau.
Unforgettable experience.
Ataingia na nani?
Una wageni wangapi bwana?
Hapa inasoma kumcheni ukaangalia pale.
Hajawasiliana nao kule.
Ila naona
Brother, kusoft time na kuachia. Kuna wengine wataongezeka wawili.
Umelipia na hao ambao wanaongezeka. Elfu ngapi? 20,000. Si ndio?
Hapana.
Soma 20,000. Hii ya watu ndio 20,000.
Ni ya watu.
Na hii nyingine hii guide si.
Zote tunasoma.
Naangalia watu. Wangapi?
Hesabu watu.
2, 4, 6, 7, 8. Kwa wanaokuja wangapi?
Kwa hiyo wanakuja ni mmoja, si ndio? Kama wakiongezeka zaidi watapitia ofisini.
Tutalipia.
Hii hapa. Ah, bado sijanani. Utaipitia
Poa, haina shida.
Huku maji tunapata, bora tuchukue pale maji.
Maji kwenye msosi yanakuja.
Ah.
Ilikia wewe ni maji tu kweli.
Hapa ni garden yetu, unaweza ukaja, umetoka kula, unataka kuja kula au kupumzika, unapumzikia hapa.
Garden iko wapi? Wewe si tu. Ndio, umo.
Mr. Peter, sisi tunaita garden.
Pori.
Sasa kama unaita
Pori. Pori ndo garden.
Sema kuna sehemu za kukaa.
Wewe ulikuwa unaulizia nani scientific name ya nani hii hapa? Inaitwa Albizia petersiana. Kwa Kiswahili ni mke.
Ndio huo mti.
Unaitwaje kwa Kiswahili?
Mkenge.
Sio matusi hayo.
Hapana.
wengine wanaita mjooro. Naona ni kanda zinatofautiana majina.
Jamani, huko hapa kwa wale ambao ni wanachuo, ukiwa umechoka mjini na stress, unakuja hapo unakaa, unapiga kitabu fresh, yani kinatulia yani. Unaona hali ya hewa safi, hamna kelele, nasikia sauti za nyoka tu na ndege, au sio?
Ndio, lakini pia nimesikia eti kuna mwananchi mmoja huko nyuma anasema baada ya kibuti unaweza kuja kukaa hapa. Nikamwambia kuna secret chamber atakuja kupaona. Kwa
Kibuti kinahusikaje? Kwani upigwe kibuti? Nyie vipi?
yani nimesikia hiyo kauli, hata sijaelewa maana ya kibuti. Inaonekana hiyo sauti niifuate.
Hajawahi kupigwa huyo.
Chambavu.
Ngoja niulizie kibuti.
Hajawahi kupigwa.
What's the meaning of kibuti?
Chambavu.
Kibuti ni kama hivi. Tunaona hii buti, yani mtu anafanya. That is kibuti, okay?
Ah, okay.
Unforgettable experience ndani ya msitu wa
Mazingira asilia Pugu KAzimzumbwi.
Pugu KAzimzumbwi. Ai.
Mnaona majengo ilikuwa mwanzo wanatumia minazi.
Oh. Ndio hili jengo hilo.
Minazi shule. Wakazuiwa kwa sababu ya ni sehemu yetu ya hifadhi. Kwa hiyo sehemu ambako tumewachia ni sehemu ya hospitali iko pale, ndio dispensary ile, pamoja na nyumba mbili ya wafanyakazi ya shule, pamoja nyumba ya walimu pamoja na mpishi. Kwa hiyo msione mbona humu tumejenga jenga humu ndani, hapana.
Okay.
Ni sehemu
Ya hifadhi.
ya hifadhi. Walivamia kipindi hicho wale wana sentient.
Ah, yes, sawa.
Hivi nyoka akitokea tunaruhusiwa kumuua?
Hauruhusiwi kumuua, ila unasimama unampisha anapita.
Kama aning'ata.
Ang'ati, hawezi kukung'ata maana nyoka hana uadui na wewe.
We.
Nyoka hana uadui na wewe?
Nyoka hana uadui na wewe.
Mbona na ikitokea tumemuua labda.
Hairuhusiwi kuua chochote.
Ikitokea.
Hairuhusiwi, haitatokea kwa sababu mimi nitakuwepo.
Hapa mimi mfano nimekanyaga wadudu wale wadogo wadogo. Huyu hapa mfano.
Yaani hiyo imetokea, yani hiyo usimuue kwa makusudi.
Huyu.
Labda itokee bahati mbaya usimuone. Lakini sio udhamirie kuua, maana sisi tunahifadhi huku.
Mbona kila tunavyosogea hivi nahisi kama baridi inaongezeka? What is not happening?
Na kwenye mapango hatujafika.
Na makosa tujabeba.
Hali ya hewa ya hapa ndio maana tunajiita mapafu ya jiji la Dar es Salaam.
Sisi tunawapa kule ni oxygen, eh?
Yeah, oxygen.
Yeah, ndo tunawapa nyie Dar es Salaam kupitia sisi mapafu yenu kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu.
Okay.
Kwa hiyo ukija kutokea Pugu, kule wanapaita ni wilaya, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya Ilala. Ukipita petrol station kama mkija huku, kuanzia kibao cha NMB umekaribishwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, mapafu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ya hewa ya huku tofauti na ya kwenu kule Dar es Salaam. Yeah. Sisi tunatumia miti kutupa hali ya hewa ambayo ni asili. Nyinyi mnatumia feni kupata hali ya hewa.
AC.
Tunatumia AC bana, usituzalilishe wewe.
Tunatumia AC. Okay.
Huh? Tumia AC.
Oh, Mr. Peter, sorry.
Yeah, exactly.
Lakini hii hali ya hewa ndo kama AC tu.
Hii ni natural, artificial air condition.
Tofauti gani? Baridi si ule ule jamani.
No, tofauti ni natural.
Into sio baridi.
Natural.
Into sio baridi.
Natural. Hii ni natural.
Hii yenyewe ina
Hii ni natural na inatibu.
Onekana.
Yeah.
Kaambia tuko hapa ndani ya Pugu KAzimzumbwi.
Tuko hapa ndani ya Pugu Kazi Mzungu.
Ni Mzumbwi.
Kazi Mzungu, my name is Helen.
My name is Grace.
Kazi imepata wenyewe.
Sasa na wewe.
Hey, my name is Peter.
And madam.
Oh, Magdalena Lukumai, karibu sana Pugu KAzimzumbwi.
Aya.
Oyo.
The environment is so good.
Alafu mbona kama nimeota jana hiyo oyo.
Yeah, uliota?
Yeah, ili sound.
Yeah, oyo.
Basi ndo mimi huyu hapa.
It is come come.
Wengine tuna vipawa Mr. Nani.
Sasa mtembee haraka kwa sababu wale wametuacha wenzenu. Tulikuwa tunawasubiria huku. Alafu
Adasa amemisi.
Adasa is getting married so.
Ataenda kulaumu yani mkaniacha mimi.
Akakutana na Mtanzania na Mwafrika, akaweza akapata confidence ya kuzungumza naye mwanamke ambaye ndio mke wa chifu wa eneo hilo, alikuwa anaitwa Chief Sanze. Kwenye makabila, kwa mfano kabila la Kizaramo, kila ukoo na chifu wake. Eneo la pale Sanze walikuwa wanaitwa Chief Sanze, ndio eneo hilo hapo. Akakutana na mke wake, waliongea lugha gani? Walitengeneza pijini. Najua according to watu wa Kiswahili, tuliosoma Kiswahili tunakijua.
Tunajua.
Mimi nikiongea Kimasai,
Tunajua Pijini na Kiriole tunajua.
Wewe akaongea Kisukuma, akaongea kinini, tengeneza hapo.
hicho tutakachokitengeneza hapo ndo wao walikizungumza. Walivyokizungumza wakaelewana, akamsubiria mume wake akaja, wakamkaribisha mgeni mzungu, ambaye mzungu alipita, alikuwa na farasi. Alifikia St. Francis ndo Pugu Sekondari, akamwelekeza huku. Walipofika pale wakaanza kuzungumza na yule mke wake, wakamsubiri mume wake, wakaanza kuzungumza. Walipozungumza akampa eneo la kujenga shule pamoja na kanisa la KKKT. Lakini tunapata wadhamini Nature Attachment Point for meditation. Hapa ni sehemu ya kufanya meditation kwa ndani kidogo. Ila sasa hivi hatuwezi kuingia kwa sababu wanafanya marekebisho. Sio ukafikiria kama kuna sehemu inawekwa makochi sijui nini, hamna. Ni sehemu pa asili. Ukifika utavua viatu, utakaa chini, utajiattach na nature. Kwa hiyo karibuni sana.
Naweza kupiga picha hapa.
Unaruhusiwa.
Nini tena?
Tena wapi?
Sio kachoma na vijiti huko bure.
Shigende.
Okay, tunaweza kuendelea na Sanze.
Sisi story ya sana.
Peter Greiner lengo lake haswa ni kueneza Injili. Alikuwa ni missionary, lakini pia alikuwa anakomboa watumwa walikuwa wanatoka Tabora kwa kupitia reli ya kati. Kwa hiyo pale Sanze kuko karibu na reli ya kati. Kwa alikuwa anaenda na Chief Sanze ambaye ndio alikuwa anaongea Kiswahili na yeye ana lugha yake ya Kiingereza, anawachukua wale. Pale kuna kituo cha reli cha station. Sasa ilikuwa sometimes anatumia mtutu kwa ajili ya kuwachukua wale watu. Akiwachukua wale watu ambao ni watumwa, anakuja kwa ajili ya kuwasaidia masuala ya shule, lakini pia kuwapa mahubiri ya kumpokea Yesu. Lakini hapo Mr. Sanze ambaye ndo babu, ambaye ndo chief wa pale, yeye alikuwa ni Muislamu. Alikataa kubadilisha dini na mke wake pia alikataa kubadilisha dini. Mtoto wake mmoja anaitwa Lucy ndo aliweza kubadilisha dini, akawa mwana KKKT. Baada ya miaka 4 yule baba alifariki.
ambaye ni Chief Sanze. Alipofariki yule mzungu akasema kaburi lake lijengwe katikati ya shule pale. Mpaka leo ukienda utakuta kaburi la Chief Sanze. Tunapata wadhamini. Huu hapa unaitwa Alfesia Quincy. Huu ni mkongo. Huu mti ni imara kwa ajili ya kutengeneza mbao ambazo
Mkongo sio ule tunaotumia kupata dawa zetu zile.
hapana. Dawa zipi?
Zile za kwetu za nani? Za unga.
Za nini? Hapana, hapa mna unga wa Kongo. Huu ni mti kwa ajili ya kupata mbao za furniture.
Okay.
Furniture yake mti huu timba yake ni very strong kwa ajili ya kutengenezea furniture, kama unavyosikia miti mingine ambazo ni imara. Mti huu ili paka uvune ni miaka 20 ndio unafaa kwa ajili ya kuvunwa. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kuchukua mbegu za mkongo zinapatikana hapa. Ukihitaji utaandika barua kama unahitaji miti hata 100, lakini uje na shamba lako, unaonyesha hati ya shamba, litakuja kukaguliwa, utapewa bure miti.
Kwa hiyo hapo una miaka mingapi?
Huu hapa una miaka 42. Ehe. Nadhani unakuzidi umri.
Na inaota maeneo gani?
Mbona upo hivi? Mbona kama mchanga? Mbona?
Unaota popote.
Okay.
Una miaka 42 yani ndio umeshakatwa au mbona mdogo?
Ni mdogo, ndio maana pia mkongo unakuwa taratibu sana.
Taratibu miaka 42 ndio unakuwa.
Tofauti na miti mingine, kuna miti ya miaka 5, ile miti ya kuvuna mbao haraka haraka miaka 7. Hapa panaitwa Mkongo Campsite, ni sehemu pa camp, lakini pia ni location kwa ajili ya kufanya video. Kuna wimbo mmoja wa Mario anasema waka waka, kuna wadada wamevaa wako na vinguo vifupi walifanyia hapa. Kwa hiyo karibuni sana. Pale mnaona picha ya ule mrembo anapendeza sana, ule ni mnyama anaitwa mbega, wanaita white colobus monkey ambaye ana black and white color. Yule anaishi miaka 26 tu. Miaka 6 anaanza kufanya reproduction, lakini pia anapendelea kula matunda nani, majani machanga machanga na matunda yale matete mateke mateke. Tukibahatika tunaweza tukamwona muda wa jioni na asubuhi. Eneo lake uwaga linakuwa hapa na pale chini. Hayupo mmoja, wako wengi. Anavutia mbega jamani. Huwa mimi anampenda sana mbega. The way Mungu alivyomuumba. Kamuumba tofauti na nyani wengine, yani kwa namna ya pekee.
Karembo karembo.
Mrembo. Ile nani imekuwa kama amevaa ushungi mweupe, lakini huku ni mweusi. Kwa hiyo akitembea ile inakuwa kama tai. Nafikiri amefunga tai hapa. Hapa point ya kwanza ndio tunaenda kwenye bwawa. Tunafanya activity ambazo zinafanyika, tunafanya fishing pamoja na sport fishing, lakini pia tuna mtumbwi kama unavyomuona picha ya Joketi ile pale. Ile pale inalipiwa kwa Mtanzania, ina package yake, na kwa mtu wa nje ya East Africa ana package yake. Lakini pia pembezoni mwa bwawa tunafanya camping, tuna campsite, lile tenti unaloliona la watu 6, mkifika mtaliona. Sehemu nyingine ndo tunaenda kupanda mlima kwa kutumia kamba, ndo anafanya hiking yule mama pale. Nadhani we kijana utaweza kama mama kaweza. Kuna picha ya grasshopper, yule ni mpanzi mzalendo mwenye rangi ya bendera ya taifa la Tanzania.
Huyu anapatikana tu hapa tu.
Wanapatikana hapa tu, lakini ni wadogo wadogo kama unaona ile picha. Na kipindi hasa wanapatikana ni kipindi ambacho mvua inanyesha. Yaani kile msimu wa mvua kama hivi unakuta wanazaliana kwa wingi. Na kuna msimu waga hatuwaoni kwa ajili ya naona uzalishaji wao unakuwa haupatikani sana. Kwa mfano kuna mdudu fulani anaitwa 9 Disemba, mshamsikiaga na kumuona eh? Yule msimu wa mwezi wa 12 ndo anapatikanaga sana. Ana namba 9. Kipindi cha inaita
Hii ni simu yako inaita nini?
Na kupanda mkongo kwa Mtanzania shilingi ngapi?
Naweza kuota Teddy.
kwa Mtanzania ni shilingi, sorry. Halo.
Ah, upo bosi, haina shida.
Tunaweza tukaendelea. Halo.
Bosi.
Halo. Kutembea maeneo ya Kisarawe kwa ajili ya kutangaza Injili. Akaenda eneo fulani kwa anaitwa Mwanalumango, akataka kufungua tawi ambalo sasa hivi ndio KCMC. Alitaka kufungua hospitali pamoja na kanisa kule. Kule alikutana na vita vya Waislamu. Wakaanza kumpiga vita na kumfukuza lile eneo, na wakashindwa kuendelea kukaa pale. Kwa hiyo akahama akaenda maeneo ya kaskazini. Ndio akaenda Kilimanjaro akatengeneza kanisa pamoja na chuo na hospitali ya KCMC. Kwa hiyo hospitali ya KCMC ingekuwepo leo Kisarawe, lakini ilishindikana.
Jina Roma.
Peter Greiner kwa muda mfupi ambao alikuwa yuko pale, watoto wake wawili walikufa kwa matunda ya sumu ambayo yalikuwa maeneo yako pale. Kwa hiyo ukifika pale Sanze kuna kaburi la yule Peter Greiner na kaburi za watoto wake pamoja na makaburi ya watumwa. Maanake ilitokea ugonjwa nadhani ni ndui ndio ilipita ikawa wapiga wale watu. Kwa hiyo ndio hivyo kwa kifupi. Maana tunaongea tuna pressure kubwa.
Oh yeah.
Kweli maana kimwendo pia hichi.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo shule inaitwa Junior Seminary, lakini mwanzo ilikuwa inaitwa Sanze Seminary.
Inaitwa Kisarawe Junior Seminary, si ndio? Oh yeah. Sawa sawa.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
1879.
Hata sijategemea.
Yaani muda upo.
Hata sijakumbukwa.
Lakini ukifika pale utaona kama kaburi jipya.
Hujakumbukwa eh?
Yaani waga
Wanalifanyia wana marekebisho.
Wamefanyia marekebisho, wanakeketwa lilitengeneza vizuri. Hata ile mwanzo wa kanisa, maana kanisa lilikuwa la matofali yale ya udongo. Kwa hiyo pametunzwa.
Na hilo kaburi pia watu wanalitumiaga kwa ajili ya mambo ya imani wa Kristo.
Hapana. Unajua Lutherani hawafanyagi hivyo. Yaani wanaamini kwamba ibada ya wafu hakuna connection yako na mfu. Haleluya.
Amen. Amen.
Ya, bado tuko huko KAzimzumbwi Kisarawe, ndani ya msitu.
Jamani, huu mti unaitwa Mangifera indica, huu ni mwembe huu.
Mwembe. Okay. Mwembe ndo botanic name yake Mangifera.
Mangifera, wanasema mti wa Kichaga lakini.
Ah.
Ah, jina lake tu lenyewe.
Mangia.
Yeah, Mangi.
Mangi sana.
Mangifera. We are still enjoying the nature at
Kazi Msumbwi.
Mzumbwi.
Nzuri.
KAzimzumbwi.
Which means kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Ah.
Good job, good job.
Fresh air. Hewa ya ndani ya
Natural air condition. Sisi ni
Unaruhusiwa kuishi huku, kwa hiyo msio na shida.
Unaruhusiwa
mnaona opilia, hiyo Opilia mentesia ni mlende, hilo ni jina la Kipogoro. Miti hii inapatikana sana Morogoro, na Morogoro wanatumia mlende kwa ajili ya kutengenezea upekecho, nadhani mnaujua, pamoja na miko. Ndio maana ukiona vitu vingi huwa vinatokea Morogoro pamoja na wapi kule kwa Wangoni, miungo zile, nyungo, mikeka ile ya asili hivyo. Lakini mikeka itengenezwe na hii, imechanganya mambo tu.
Ah, moja kati ya vitu vinavyotoka Morogoro tuseme ni pamoja na mikeka.
Ehe, hilo ni jina, hilo mlende ni Pogoro name. Sisi hapa unaona njia ukipita, hii njia ndo mwanzo ilikuwa panaitwa Tanganyika Forest. Umeona miti ya kuanzia tunapotoka kule mpaka huku iko juu. Hii njia ilikuwa ni njia ya giraffe.
Oh.
Sio mmoja, giraffe walikuwa ni wengi wanapita hapa, ndo eneo lao. Kwa hiyo ukifika hapo mbele utaona imeandikwa Tanganyika Forest Reserve, lakini imewekwa picha ya giraffe.
Walikuwa wanapita kutokea
Walikuwa wanaishi humu kipindi hicho ikiwa Tanganyika Forest Reserve.
Ah. Kwa hiyo njia ndo alikuwa naipenda sana kupita.
Yaani ndio eneo lao. Na ukitaka hata ukienda National Park, sehemu ambako kuna giraffe, miti yake iko juu.
Eneo lao.
Ya, kwa sababu giraffe hali majani ya chini.
Hadi majani yake kutokana na Mungu alivyomuumba.
Ni mfupi mfupi.
Ni mrefu kwenda juu.
kwenda juu.
Ni mfupi mfupi kwenda juu.
Ukipita sehemu ya simba nako majani yake ni ya tofauti, ni ya chini.
Ni ya chini.
Ndio eneo la shule pale.
Okay. Menyu.
Sauti yake bodaboda.
Menyu. Okay. Nyosha miguu, nyosha miguu. Nimepigwa na kitu.
Kitu kizito.
Nimepigwa na kitu. Tayari sana.
So Mr. Peter nimwambia ilikuwa ni sehemu ya kufanya maombi, lakini una observe silence. So ile la. Kuna utulivu campsite iko, tutakutana mwanzo.
Yaani unatulia.
Pale unaruhusiwa yani kujiachia unavyoweza.
Mbele ya uwepo wa Bwana.
Yaani kuna kaupepo hadi raha.
Kwa hiyo sisi tuko full package. Ukitaka masuala ya mizimu kuna mzimu.
Huu mti ulikatika.
Kwa haiwezekani ukawekwa yani vizuri labda ukatolewa hapo.
Unawekwa vizuri, ndio maana unaona kuna baadhi, sema naona kuzimeshazolewa. Kuna sehemu ilikopo maeneo ya pale. Mr. Peter uliona juzi?
Mbona mimi nasikia harufu ya chakula jamani?
Si bodaboda huyo aliyepita.
Ndio imepita mpaka saizi.
Au yaani upepo unakuja.
Huyo ni chatu.
Ukisikia hivyo ni harufu chatu unakuta.
Harufu ya chatu pilau hiyo.
Eh.
Harufu ya pilau.
Kuna chatu.
Eh.
Dada, msiogope. Ile ni pilau, unaona mmeona hiyo limepita. Unaona hapa imeandikwa Tanganyika Forest Reserve. Ndio eneo ambalo nilikuwa naambia kuanzia kule juu kushuka huku chini.
Unaona mpugupugu.
Ilikuwa ndio njia. Huu ile ndio Millettia puguensis. Tukifika hapo chini mtaona vizuri na kuushika. Na tunapoenda kufanya hiking mtakutana nazo. Huu mti unapatikana Pugu KAzimzumbwi tu
Tanzania nzima.
duniani kote.
Keep walking, keep walking.
Tanzania, we are so blessed.
Yeah.
You see, eh?
Hiki mbona kimekaa kama kisamvu?
Yeah, ni kisamvu.
Twende. Grace, shika na wewe hii. Shachoka.
Aya.
Rekodi sasa kule mbele
Ah, sasa ndo nawaje?
Mr. Peter umechoka na utafanya hiking leo.
Yeah, hiking is fine.
Ah, na huo.
Huu ndio Millettia puguensis. Mnavyoona unaanza kama hivi kawaida, alafu unabadilika unakuwa kama kamba.
Ah, okay.
Tumeona tukimbie kwa sababu ya muda, kwa sababu mnaanza kukutana. Tukio la kwanza ni kula chakula.
Ayo. Sekta muhimu kabisa hapo, lazima nipende mlima. Hela napenda kwenda mlima. Hela naona mazingira.
Kuna hapo mnaona msandarusi, ile verrucosa ni kwa ajili ya perfume. Hayo manani yake wanatumia kwa ajili ya kutengeneza perfume, ila pia kwa ubani ukiukata afu ukapiga kiberiti unasikia harufu nzuri.
Oh. Mm.
Huu nadhani mnaujua ni mti wa fenesi.
Mfenesi.
Sogiro ukigusa hicho nani kwa nyuma ndo utajiona.
Ah?
Gusa hivi.
Umechoka?
Wapi huko?
Eh.
Okay. Nilikuwa sijui kwa kumbe nilikuwa sirekodi kitu hapo.
Jamani, huku ni kuzuri sana.
No, ina rekodi ila kama unataka uone kwa sababu unaweza ukajikuta una rekodi
Ah. Ah, kama
Kuzuri sana.
nani tu kifuani. Alafu sura hamna.
Yes.
Mm.
It is good.
Sana.
Yeah, good good.
Eh, ulikuwa unasema?
Nakuona kama una njaa sana Mr. Peter.
Sio njaa wewe.
Umechoka?
Njaa mimi?
Nimekuona umechoka sana Mr. Peter.
Ah, no. Iko poa.
Uko poa.
Iko poa kabisa kabisa.
Uko tayari kutembea how many kilometer?
Mimi mpaka yani usiongelee kilomita, yani twende hivi tu mpaka kwenye labda saa 10 usiku.
Hii ndo mianzi.
Ndio kidogo sasa.
Hii ni bamboo. Huu mwanzi huu uko soft, huu unapatikana ndio Kilimanjaro wapi, Iringa wanatengenezea ulanzi. Umeuona uko soft?
Ya Uholanzi.
Ah.
Ehe. Lakini tutaenda sehemu nyingine mtaona bamboo ambayo ina miba, ambayo inapatikana bara la Asia pamoja na Japani.
Watu Iringa.
Kule wanatengenezea furniture pamoja na nyumba pamoja na mitumbwi. Nadhani mnaangalia kwenye tamthilia. Ehe.
Jamani, jamani.
Sasa huu kwetu tunatengenezea ulanzi. Lakini huu ambao unapatikana bara la Asia umeonekana wilaya ya Kisarawe tu Tanzania nzima. Ambao unapatikana bara la Asia, tutaenda mtaona. Hapa nyoka anaweza kakaa, lakini hule hawezi kukaa nyoka kwa sababu ya miba yake.
Mm.
Yeah.
Chigende go. Oro. Kwa hiyo tunaenda bamboo au
Unanivunja moyo, napiga picha muda mrefu. Sasa tunarekodi nini hapo? Tunarekodi watu wanaenda mbele.
Yeah, my name is Helen. Just wait here.
Mhm.
My name is Helen, and today I'm here at KAzimzumbwi.
KAzimzumbwi. Oh my God, KAzimzumbwi.
KaziMzumbwi Pugu Forest.
Tunapata fresh air. We really enjoy. Oh my God.
We are really enjoying the nature of God creation, and actually the environment is good, and everybody is welcome to enjoy the nature.
Ah.
Kwa hapa ni mzimu wa Mavoga.
And like you see there,
Nani anataka kwenda mzimuni?
hey,
Are you here? Hapa ndo mzimu wa Mavoga. Mimi ndo guide wenu kwa leo.
Ah.
how?
Na kwa hiyo mzimu wa Mavoga unatokana na imani ya watu wa huku kwetu Kisarawe, wengi ni Wazaramo, wanaamini juu ya mizimu. Unajua Wazaramo kila ukoo una mzimu wa kwao. Sasa huku unakuja una soda, unachukua soda ya Fanta, Unakuja unaweka hapa kidogo, alafu mizimu inakuwa inapata na yenyewe kitu cha kufurahi. Vizuri sana.
Madam, ni kweli?
Ni kweli?
Ya kweli.
We.
Na kweli hiyo soda kuja wakiziweka humu baba.
Unaweka bila kufungua na unakuta imeisha.
Kweli?
Sasa usiulize sio ni mage kanywa.
We. Mungu wangu. Oh my God.
Nauliza madam kweli, kwa hiyo unaona anapopiga fiksi.
Why? Why?
Nitapita watu hawakuamini vijana.
Ele mimi nataka nibadilishe position bana, sasa tunajiona hivi. Wote ifanyia madumbu dumbu.
Ukisikia mzimu unataka soda, ikiwa unajua unataka damu.
Hapa ina rekodi eh? Chris kakabidhiwa bucha. Utulivu site. Ehe, hapa nipige picha.
Huku unafuata guide.
Oh.
Nipige picha.
You follow your guide.
Ukienda tofauti ukashindwa kufollow instruction, mzimu uta
Utapigwa makofi, unajikuta unawashwa huko.
Mbona tutisha? Mimi kwa nataka niende mtalisha.
Hii unaitwa utulivu.
Nipige na simu.
Utulivu site hapa ni campsite.
Shika shika imebidi nini?
Halo, hapa ni campsite, lakini pia ni sehemu ambako unafanya ile maombi nilikuwa nakwambia.
Nigee kamera yangu, naona yani naona huyu anavyoshika kweli.
Unaruhusiwa kuja kufanya ile maombi ya kutoa sauti hapa. Pametulia. Ukicamp iko poa. Kwa wale watu ambao hawataki makelele, watu wengi.
Na humu anaweza ku camp idadi labda watu wangapi?
Ni pakubwa. Sema ngoja tuwaone wenzetu kwanza pale. Halo.
We shall be back.
Halo. Mtandao unasumbua kidogo huku. Wewe njoo.
You just come. Sasa ninyi mumeambiwa msubiri pale ili muweze kupata maelezo.
Tunapiga story.
Mumeanza tu safari mdogo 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 mpaka mmefanya mkubwa. Eh? Sasa hamjapata habari ya Utulivu Kempu ni nini? Hamjapata habari za mzimu wa mazoa eh?
Chakula kinanukia.
Chakula leo hamna kula, si huku mmeambiwa ni kufunga.
Ila naomba kuona mwanani.
Kufunga chakula kinanukia sana.
Yeah. Huyo ni mkuu wa wilaya.
Yeah.
Anakuja hapa.
Kwa wilaya.
Kwa hiyo karibuni sana, karibu karibu Kisarawe. Tuendelee nani? Waizi, twende maji. Elezea hapa tu.
Jamani, karibuni kwenye bwawa la asili la Minaki. Mwanafunzi wa Minaki nadhani zamani alikuwa anaita pondi humu. Hapa walikuwa zamani wanatumia kwa ajili ya maji, kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kunywa. Ni mazuri ya baridi haya, unakunywa nafulia hivyo. Lakini kwa sasa ni eneo letu la kivutio. Hii ndio imebeba sana sana taswira ya kivutio chetu cha Pugu KAzimzumbwi. Bwawa letu ni bwawa la asili, linaanza kilomita 1.2 urefu wake, ambao ni karibu na pango la Mzimu. Kuna chemchem, kwa hiyo linavyozidi kuja linazidi kutanuka. Deep liko mita 8. Viumbe hai ambavyo vinapatikana kwenye bwawa letu ni samaki aina mbili, kuna perege pamoja na kambale. Lakini pia shughuli ambazo tunazifanya kwenye bwawa letu ni pamoja na kayaking. Kama mlikuwepo hapa mmeona kuna mitumbwi inatembea huku. Lakini pia tunafanya mchezo wa samaki, lakini pia tunafanya uvuaji wa samaki ambako utalipia kwa Mtanzania shilingi 10,000, kwa mtu ambaye ni wa East Africa kwa kuvua, ila unaruhusiwa kuvua hata ukapata jaba zima, utapewa mkaa bure na maji bure, utachoma, ila uruhusiwi kuondoka hata na mfupa. Kwa hiyo karibuni sana Pugu KAzimzumbwi. Neno minaki kama nilivyoambia hapo awali ni mti ambao unapatikana kwenye hifadhi yetu unaitwa mnaki. Kwa hiyo karibuni. Mnaona kuna nyumba zile pale. Zile nyumba hapo mwanzo walikuwa wanatumia kwa ajili, mashine zipo huko za kupump maji kupeleka kwenye shule ya sekondari Minaki pamoja na wilayani Kisarawe kule. Walikuwa maji yao wanaitumia. Kwa hiyo maji ndio walikuwa tunatumia Kisarawe.
Ya kijani.
Sio kijani, ni tope tu.
Kwa inakuwa masafi kabisa.
Haiwezi kuwa meupe kwa sababu chini kuna tope. Hawaruhusiwi kuogelea kwa sababu kuna maji, kuna matope sana, alafu lakini pia kuna visiki kama unavyoona. Ila baadaye tutatengenezewa sehemu ya kuogelea. Karibuni.
Asanteni sana sana.
Pia ni sehemu pa kucamp, hata hapa unaruhusiwa kuweka tenti lako. Siku ukija hapa ukabahatika utakuta matenti Kuna watu wanapenda wanaweza kucamp hapa. Kuna same campsite, utulivu campsite. Umeona pale?
Tumeona juu.
Ehe. Mmeingia mule?
Hatujaenda.
Ehe.
Tumeogopa mizimu.
Mizimu. Aha, okay.
Hivi ile ya kuruka ni baada ya nani au ni sasa?
Kuruka.
Oh.
Kuruka hapa.
Niliambia yani hapa kama hatujaruka hatujafika bado.
Naona turuke saa hizi kabla ya kula.
Kwa sababu nahisi watu
Na kabla ya kufanya hiking. Naona turuke sasa.
Mpaka turuke.
Haya, amina. Naomba basi mkae vizuri.
Ruka.
Ruka juu.
Alafu kumrekodi tu guide kabla hajakuruhusu. Mnaweza simu yenu ikabadilika ikalipuka au ikabadilika ikawa kitu cha ajabu.
Okay.
Sasa
Okay. Mimi nikadhani kwamba unalipia kila picha unayomrekodi na nini.
hapana.
Ah.
Kuna kwenye picha moja pale ofisini, sio picha, kuna kinyago kimetengenezwa. Kama ulishakujaga ofisini mwanzoni. Kile kinyago ni babu aliiba kuni maeneo ya Mzimuni, lakini alishindwa kujivisha. Yaani alipojiweka hivi akashindwa kuamka, akabaki vile vile.
Kukijitua.
Kwa hiyo kile kinyago kikakaa hivi. Kwa hiyo ukichukua kitu huku bila kupewa ruksa utabaki kama ulivyokuwa. Ukitaka Mr. Peter, unatakiwa kujaribu.
Hiyo nzuri. Yeah. Sumu haionjwi kwa kulamba.
Kuna sehemu tumeona kuna stairs zinapanda pameandikwa sijui ni jina fulani kama la Kichina.
Imeandikwa ni Mnaki.
Kwenye zile ngazi zinazopanda.
Eh?
Ngazi zinazopanda juu.
Si imeandikwa Minaki 0.6 hiyo.
Kwa mbele nimeenda nilipanda kidogo. Kuna ngazi zinapanda zinaenda juu kabisa.
Aha, ile sasa
Pameandikwa si Dr. nani si Dr. Q nani si jina fulani kama la Kichina hivi.
lile ni jina labda la yule ambaye ile slogan yake imetumika. Ile kauli mbiu yake labda ya kutunza mazingira au nini hivyo. Ile eneo ukienda hivi unakuja kuna parking iko pale mbele, lakini ukienda hivi unatokea kule Kinyanyiko campsite ni 3 km kwenda hivi, lakini ukishuka kutokea parking hii hapa mbele ni 0.6.
Yeah.
Yeah. Kwa karibuni.
Okay.
Na ukishafika kwa Mpalange ndio kuna milami
Umeona, nilikuwa najaribu kutafuta angle kuonekana
Sikuwa nafahamu.
mpaka makao ya makuu.
Tuanze upya. Wewe niwekee tu.
Ngoja nikurekodie tu kwa.
Kwa hiyo yani nimetokea rangi tatu kuliko nizunguke huku niende kule.
Kwa kunigeuza. Mimi sitakuwa kwa.
Kwa hiyo
Amna, ngoja uende.
Kurukaruka.
Bas, sasa ikawa session ya kupiga picha na kila mtu baada ya kupiga picha wako busy wanaangalia. Nimetokelezea kweli. Hii amenikosea. Ah bana, inabidi urudie tena. Ile sijaipenda. Hayo kaambia bana, mbona kwani zimeenda wapi nilizopiga? Mbona sizioni?
Umesema?
No, not yet.
Haya, Elisha naye akafikiria sasa, hapa wa jamaa mbona wanatuweka tu muda wa msosi hapa, matumbo yanauma njaa, alafu hao wanapiga picha tu.
Matumbo yanauma, matumbo yanauma.
Kwa hiyo hapa bana kila mtu na akili zake sasa hizo unaona. Na wengine ndo wanaingia.
Jamani, picha hazishibishi, picha hazishibishi. Tunaomba muongozo.
Tuende kwanza kwenye msosi.
Twende kwenye misosi kwanza.
Unaona?
Ipo njiani.
Niambie ukiwa tayari.
So msosi kwanza.
Msosi kwanza alafu mambo
Mambo
Na uzuri wako hapa
mengine
mengine baadaye.
hapa
baadaye.
Haya. Alafu niambie
tunawavua
Tunavua tu.
ukiwa tayari.
hapa hapa.
Samaki wako hapa na kuni zipo, unachoma.